Amen.
This man of God,
Huyu hapa mtu wa Mungu
I love him.
nampenda sana.
He's a founder of this church.
Yaani ni kama mwanzilishi msingi wa hili kanisa.
Since I became a pastor in this church,
Yaani toka pale nimekuja na kuwa mchungaji wa kanisa hili.
this elder of me is from that time up to now, he's the elder of the church as a secretary,
Kwa hiyo
general secretary.
amekuwa katibu wa kanisa, mzee wa kanisa toka kipindi hicho na kuwa mchungaji mpaka hapa ambapo tumefika.
I love him.
Kwa hiyo nampenda sana kwa kweli.
I love him.
Nampenda sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So today we have another sermon,
Kwa hiyo leo tutakuwa na somo jingine tena
very important sermon,
ambalo ni muhimu sana sana
and it is very powerful.
na ina nguvu, ujumbe wenye nguvu kabisa.
What I believe in is that
Ambacho naweza kuamini ni kwamba
if you will be serious listening this sermon,
na kama utakuwa makini kabisa kusikiliza ujumbe huu,
you will not stay as you are.
hutaweza kubaki vile ulivyo.
Your mind will change.
Lazima akili zako, ufahamu wako utabadilika,
Your knowledge will increase.
na hiyo maarifa yako yataongezeka,
And wisdom of God will increase.
na hekima ya kimungu ndani yako itaongezeka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Okay, let me pray before we start our sermon.
Sasa niombe kwanza kabla tujaanza ujumbe wetu.
Father, in the name of Jesus, I magnify your name, Lord.
Baba, katika jina la Yesu, ninaliinua jina lako Bwana.
Thank you because you love us.
Ninakushukuru kwa sababu unatupenda sote.
Thank you because of our salvation.
Ninakushukuru kwa ajili ya wokovu wako.
Thank you because of your guard and security.
Asante kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetupatia.
Behold, Father, we are here because of you.
Mungu wetu uliye mbinguni, tuko hapa kwa ajili yako.
And we are expecting you to teach us.
Tunategemea Mungu tufundishe.
We are expecting you to acknowledge us.
Tunategemea Mungu utupe maarifa.
Release your power of Holy Spirit now.
Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu sasa,
Let us understand what you are going to teach us.
ili tuweze kuelewa kile ambacho nakwenda kutufundisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everything stand against us, we command them to be away.
Na chochote kinachosimama kinyume nasi, ninakiamuru kitoke.
We command them to be away.
Ninakiamuru kitoke na kiende mbali.
Let your Holy Spirit be upon us.
Naomba Roho Mtakatifu akawe juu yetu.
Let your Holy Spirit power to be upon us.
Naomba Roho wako Mtakatifu na nguvu yako iwe juu yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Be with me.
Uwe pamoja nami,
Be with my general secretary.
uwe pamoja na katibu wangu pia, na uwe na kila mmoja wetu wa kanisani katika jina la Yesu Kristo.
Be with all members of the church. In the name of Jesus. Somebody say amen.
Na kila mmoja aseme amen.
If we are writing
Na kama unaandika,
write this heading of the sermon.
naomba uandike ujumbe huu wetu.
Fear of the God is the source of knowledge.
Kumwogopa Bwana kunaleta maarifa.
Fear of the Lord is the source of knowledge.
Kumwogopa Bwana ni chanzo cha maarifa.
Let us read the introduction of the message of the book of Proverbs, chapter 1 and verse 7.
Na katika utangulizi tutasoma katika kitabu cha Methali sura ya kwanza na mstari wa 7.
Proverbs, first, yeah.
Kwa hiyo Methali sura ya kwanza na mstari wa 7.
My Bible says, the fear of the Lord is the beginning or is the source of knowledge, but fools despise wisdom and discipline. Let me repeat this word, very important. The fear of the Lord is the beginning or is the source of knowledge, but fools despise wisdom and discipline.
Na ujumbe unasema hivi kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Fear of the Lord is the source of knowledge, is the beginning of knowledge,
Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, ndio mwanzo wa kupokea maarifa,
is the beginning of understandings,
na ndio mwanzo wa kuanza kutambua, kuwa na uelewa wa mambo,
is the beginning of wisdom.
na ndio mwanzo wa kuwa na hekima ya kimungu.
But the Bible says,
Na hapo Biblia inasema,
if you don't want to fear the Lord,
na kama hutataka kumcha Bwana, kumhofu Bwana,
you are the same as a foolish man.
yaani unafananishwa na yule mpumbavu, mtu asiyeeleweka.
Because you despise the wisdom. You despise the wisdom.
Ni kwa yaani kinachotokea hapo ni kwamba ni mtu ambaye unakuwa unadharau mambo ya kimungu.
You despise a discipline.
Kwa hiyo hata ile adabu hutakuwa nayo, ni mtu mwenye dharau, kwa hiyo huna adabu.
So if you are a fool man, even I stand here as a pastor and teach you,
Kwa hiyo hata kama nasimama hapa na kufundisha, lakini kama tu ni mtu mwenye dharau nisiye na maana,
you will never understand me.
huwezi kunielewa,
Because you may think that what I'm teaching you is nonsense to you.
kwa sababu utakuwa unaona kile ninachofundisha kama hakina maana kwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But God tells us in his scripture that fear of the Lord is the beginning of you to know the knowledge and the wisdom of God.
Na ndio maana Mungu anazungumza kwa kupitia neno lake kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Let us see what is the meaning of fear of the Lord.
Sasa twende tuangalie kwa kina namna ambavyo hii ambayo Mungu anazungumza kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
I want to give you a few points.
Nataka nikupe pointi chache.
Be with me now.
Naomba uwe pamoja nami.
Number one,
Ya kwanza,
fear of the Lord means it is to tremble before God's command.
yani unaposema kumcha Bwana manake ni ile hali ya mtu kunyenyekea, kulihofu neno la Bwana.
Yes, you are trembling before God.
Yaani unanyenyekea, unatetemeka unapolisikia neno la Bwana.
When we are talking about tremble before God, we are talking about obeying His word also.
Kwa hiyo ile hali ya kutetemeka na kulihofu neno la Bwana manake ni ile hali ambayo sasa wewe unamcha Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you want to assure yourself to this point, first, this number one, go and read the book of Isaiah chapter 66 and verse 2.
Na ukitaka kuwa na uhakika na hichi ambacho ninachokisema, basi uende pia usome katika Isaya sura ya 66 na mstari wa
2.
pili. Isaya 66 na mstari wa pili. Na hapo Biblia inasema katika Isaya 66 na mstari wa pili anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, kwa maana mkono wangu ndio uliofanya vitu hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Hallelujah.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me repeat this scripture.
Naomba nisome tena ili andiko.
The Bible says, for all those things hath mine hand made, saith the Lord. But to this man will I look. To this man will I look. Even to him that is poor and of a contrite spirit, and trembles at my word. Those who are trembling before God or trembling because of the God's word,
Kwa hiyo wale ambao wanaotetemeka kwa ajili ya neno la Bwana,
and he is a contrite spirit, he have a contrite spirit,
anakuwa na ule moyo wa kutetemeka, wa kuhofu,
God says that this is the one that I can see.
na anasema huyu ndio mtu ambaye nitakayemwangalia.
God promising you that if you are the man like this, God will make sure that he will never leave you alone.
Kwa hiyo Mungu anahakikishia kwamba mtu wa namna hii mwenye hii tabia hawezi kumwacha peke yake.
Wherever you are, God will be with you.
Popote utakapokuwepo na Mungu yupo pamoja na wewe.
When you are traveling, God is with you.
Utakapokuwa safarini, Mungu yuko pamoja na wewe.
When you are passing through challenges, God will be with you.
Unapopitia matatizo, changamoto mbalimbali, Mungu yuko pamoja na wewe.
Because you trembling before God.
Kwa sababu wewe ni mtu wa kumhofu na kutetemeka, kumhofu Mungu.
Because you fear the Lord.
Kwa sababu wewe unamcha Bwana.
You fear the Lord. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number two is to serve God with confidence.
Namba 2, unatakiwa kumtumikia Mungu kwa ujasiri wote.
If you are serving God with confidence, with your whole heart,
Unapomtumikia Mungu kwa ujasiri wote na kwa moyo wako wote,
this indicates that you fear the Lord.
hiyo na yenyewe inadhihirisha kwamba wewe ni mtu unayemcha Bwana, mwenye kumhofu Bwana.
Is the one of the sign that you are a man who fearing God.
Na hii ni sign, hii ni alama inayoonyesha kwamba wewe ni kweli unamtumikia Bwana.
You can read the book of 1 John
Unaweza ukasoma kitabu cha Yohana wa kwanza na sura ya 5
chapter 5 and verse 14.
na mstari wa 14.
You will see the point there.
Na hapo utaweza kuona kile ambacho kinazungumzwa.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo ni Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 14.
Yes.
Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is the confidence that we have in him.
Huo ndio ujasiri tulionao ndani yake,
That if we ask anything
na kwamba tukiomba lolote
according to his will,
sawasawa na mapenzi yake atasikia, ataachilia tupate, ataweza kutupatia.
he will release it to us. He will give us the confidence of the man who fears God.
Ujasiri, ujasiri alionao mtu anayemcha Mungu, anayemhofu Mungu.
If you fear of the Lord, it means God is in you.
Kwa hiyo unapomcha Mungu, unapomhofu Mungu, manake Mungu yupo pamoja na wewe.
And if God is in you,
Kama Mungu yu ndani yako,
you have a confidence to ask anything from him.
unao ujasiri wa kuomba chochote na lazima atakupa.
He will give you. And it is his promises.
Na hiyo pia ni ahadi yake kukupa kutekeleza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number three
Na tatu,
is fearing of the God is to believe him and his word.
kumcha Bwana ni ile hali pia ya kuliamini neno lake.
Let's see the book of 1 John chapter 2
Tuangalie pia Yohana wa kwanza sura ya pili,
and chapter 2 and verse 5.
sura ya pili na mstari wa 5.
Yes.
Nitasoma hapo kwa jina la Bwana. Mstari wa 5 inasema, lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu utakamilika kweli kweli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
This is another profit of you fearing God.
Na hii ni faida nyingine ya kumcha Bwana.
The Bible says in his word,
Na neno linasema hapa katika neno lake,
but who's keepeth his word in him? Who is keeping his word in him? Verily is the love of God perfected.
Lakini yeye alishikae neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Hereby know we that we are in him.
Kwa hiyo unakuwa na Mungu huyo sasa ambaye uko ndani yake,
You have assurance that God is with you.
kwamba unakuwa na ule uhakika moja kwa moja kwamba Mungu yupo pamoja na wewe.
Why are you sure yourself that God is with you?
Kwa nini ujihakikishie hivyo kwamba Mungu yupo pamoja na wewe?
It is because you have a knowledge.
Ni kwa sababu unao huo ufahamu.
And that knowledge comes by fearing the God.
Na hayo maarifa ulionayo yanatokana na ile kumcha Mungu.
And you are not the one who despises the wisdom of God and the word of God.
Na kwa sababu wewe sio mtu ambaye unayodharau na kuipuuza hekima au neno la Mungu.
So you will never care about what you are asking to your Lord God, because he must give you.
Kwa hiyo hutakuwa na haja ya kuwa na wasiwasi katika kile ambacho unaweza kumwambia Mungu, kwa sababu unajua Mungu lazima akupe.
Praise God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 4.
Na nne,
To be a doers of his word.
kuwa watendaji wa neno lake.
Let us read James chapter 1 and verse 22.
Na hapo tusome Yakobo sura ya Yakobo ngapi?
Chapter 1
Sura ya kwanza ya Yakobo
and verse 22.
na mstari wa 22. Na hapo Biblia inasema, sorry, mstari wa
Mbili.
22 anasema, lakini neno lile lililopandwa ndani
Iweni, lakini iweni watendaji wa neno. Soma.
lakini iweni watendaji wa neno, wala sio wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says, but be a doers of the word and not hearer only.
Kwa hiyo Biblia inasema hapa kwamba tuwe watendaji wa neno, lakini sio wasikiaji tu.
If you will hear the word of God and you will not willing to do,
Kwa hiyo ukilisikia neno alafu usilitende,
you are nothing.
hapo hakuna kitu.
There is no things you hear.
Usitarajie kwamba utasikia chochote,
You hear nothing because you become not a doer of that word.
kwa sababu wewe sio mtendaji wa neno.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So if you are the one who fears the Lord, you must make sure that
Kwa hiyo kama unamcha Bwana lazima uhakikishe kwamba
you are a doer of the word of God.
ni mtendaji wa neno la Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Number 5, and this will be the last because there is a lot of points, but let us see the last one, which is number 5.
Sasa tunaenda kusoma namba 5, hiyo pointi namba 5, na kuna pointi nyingi. Kwa hiyo katika hizi ndo tutaishia hapa kwenye hii namba 5 katika hizo points.
It says, believe in God with no doubt. Believe in God with no doubt.
Kumwamini Mungu pasipo mashaka.
This we can ensure ourselves from the book of Hebrew 10
Na hii tutasoma katika Waebrania 10
and chapter and verse 38. Hebrew 10:38.
na mstari wa Waebrania 10 na mstari wa 38.
Hallelujah.
Na Biblia inasema mstari wa 38, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now the just shall live by faith.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
But if any man draw back,
Lakini kama hana hiyo imani, ana sita sita,
my soul shall have no pleasure in him.
na nafsi yangu haina furaha naye.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible tells us in the scripture of introduction that fear of the Lord is the beginning or is the source of knowledge.
Utangulizi wa ujumbe wetu umesema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
But fools despise.
Lakini wapumbavu hudharau.
Despise wisdom and discipline.
Yaani inadharau ile adabu na maarifa.
You don't want to believe the word of God. You despise discipline.
Hutaki kuliamini neno la Bwana. Kwa hiyo tayari hapo unakuwa ni mkosefu, ni mtu usiye na adabu.
Anyone with discipline shall believe in the word of God.
Lakini yule ambaye ana adabu, mwenye hekima, lazima ataweza kuliamini neno la Bwana.
Anyone who fear God shall have a wisdom of God.
Anayemcha Mungu lazima atakuwa na hekima hiyo ya kimungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read the book of Hosea
Na tusome Hosea.
4 and verse 6.
Kwa hiyo tunakwenda kusoma Hosea sura ya 4. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6.
Yes.
Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The Bible says in this book of Hosea 4 and verse 6, my people are destroyed by the lack of knowledge.
Katika Hosea 4 mstari wa 6 Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Therefore, because you have rejected knowledge, I also reject you.
Na kwa sababu umekataa maarifa, Bwana anakukataa wewe.
You reject the knowledge, God will reject you also.
Kwa hiyo unapokataa hayo maarifa ya kimungu, na Mungu naye anakukataa wewe.
He said in this scripture that I also reject you as my priest because you have ignored the law of your God.
Na katika neno hili anasema kwamba kwa kuwa wewe umemkataa yeye, naye amekukataa usiwe kuhani katikati yake, kwa sababu umeisahau sheria ya Mungu wako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you can see the importance of having a knowledge.
Kwa hiyo hapo unaweza kuona umuhimu wa kuwa na maarifa ya kimungu.
Having a knowledge pleases God.
Kwa hiyo kuwa na maarifa inampendeza Mungu.
And God will make sure that He will never leave you alone.
Kwa hiyo manake Mungu yeye hatakuacha, lakini atakuwa ni chanzo cha yeye kukufuata.
He will make sure that every promises of you shall release it to you.
Atahakikisha kwamba zile ahadi zote ambazo anataka kuzifikisha kwako unazipata.
But if you don't have a knowledge, how can you know the promises of God if you don't have a knowledge?
Kwa sababu sasa kama utakuwa huna hayo maarifa ya kimungu, utawezaje kujua hapa Mungu anazungumza kwa habari ya wewe kupata ahadi zako?
Therefore, the important first thing you must realize is that you must have a knowledge of God.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima uwe na maarifa ya kimungu.
If you have a knowledge of God, it means you know even the promises of your Lord.
Kwa hiyo kama utakuwa na hayo maarifa ya kimungu, ndio yatakaye kufanya utambue kwamba kumbe kuna ahadi za Mungu zinazungumza na kuhusu mimi.
And also you can know that what God wants me to do.
Na vile vile itakupa kutambua kwamba nini Mungu anataka wewe uweze kuwa, vile Mungu anataka nini wewe kwako uweze kuwa.
That is what is called knowledge.
Na hiyo ndio tunasema maarifa.
Knowledge.
Maarifa.
That's why in my church here at Mji wa Makimbilio,
Ndio maana hapa kanisani kwangu kwenye mji wa makimbilio
I always ask God to release understandings and knowledge
namuomba Mungu sana aweze kuachilia ufahamu ndani yako
to To these members of the church.
kwamba wewe hapa muamini wa hapa kanisani,
Because if you don't have knowledge, you can be destroyed without knowing.
kwa sababu kama hutakuwa na hayo maarifa ni rahisi wewe kupotea, kuchukuliwa na upepo huko.
You will never know the promises of our God.
Hutatambua hizo ahadi za Mungu kwenye maisha yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you may continue suffering while you have a promises.
Kwa hiyo utakuwa yani wewe unasumbuka tu, unarushwa huku unapelekwa huku.
While God has a promise for you.
Kumbe Mungu anazo ahadi tele.
But because you don't have a knowledge of that,
Sasa kwa sababu huna hayo maarifa,
that's why you will continue being destroyed.
kwa hiyo ndio maana utakuwa unaendelea kuangamia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
My son, my daughters,
Kwa hiyo wanangu wa kiume na kike, na wasi lisome neno la Mungu,
please read the Bible, tremble before God,
tetemeka na kumhofu Bwana,
ask God to teach you wisdom and knowledge.
mwambie Mungu akufundishe hekima na maarifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Otherwise, you can suffer from what you are not supposed to suffer about.
Vinginevyo unaweza ukateseka tu kwa jambo ambalo ingekuwa rahisi tu kwa kuwa na hayo maarifa, hilo tatizo lisingekuwepo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know,
Unajua,
a wisdom is a capital.
yani maarifa hayo ni mtaji,
Is a capability of God to show you or to teach you what to do.
ni ile uwezo wa kimungu ambao unaweza kukufikisha mahali fulani.
Let us see this book of Verbs, Proverb 24
Tusome sasa Mithali 24, Mithali 24 mstari wa 3. Mithali
up to 4.
24 mstari wa 3 mpaka wa 4. Wa 3 mpaka wa 4.
Yes.
So Biblia inasema hapa, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. 4, na kwa maarifa nyumba vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together, brother?
Tuko pamoja kanisa.
My son, my daughter, are we together?
Wanangu wa kike na wa kiume, tuko pamoja.
This scripture is very important for you.
Hili neno ni muhimu sana kwako.
The Bible says, by wisdom a house is built,
Yaani Biblia inasema yani kwa hekima nyumba hujengwa.
and through understandings it is established.
Kwa hiyo na kwa maarifa hayo sasa nyumba hiyo inathibitishwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
As I told you, wisdom is like a capital.
Kama nilivyokuambia. Kwa hiyo hiyo maarifa ni kama mtaji.
You can't build a house without money.
Huwezi kujenga pasipo fedha.
You can't build a house without materials.
Huwezi kujenga bila kuwa na material, malighafi.
You must have everything so that you can build.
Lazima viwepo vitu kabisa ili uanze kujenga.
That's why I'm telling you that wisdom is like a capital.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba sasa hayo maarifa ni kama mtaji wa kwanza kabisa.
But God tells us that wisdom,
Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba maarifa, hekima.
by wisdom a house is built.
Kwa hiyo inasema kwamba kwa hekima nyumba hujengwa.
God is not talking about money.
Hapa Mungu haongelee kuhusu fedha,
God is not talking about materials.
wala haongelee kuhusu kuwa na material ya kujengea.
He is talking about wisdom.
Anaongelea kuhusu hekima.
What God means on this?
Nini Mungu anamaanisha kuhusu hiyo hekima?
He means that wisdom is a capability of
Kwa hiyo hapa anatufahamisha kwamba hiyo hekima ni ule uwezo
from God to show you what to do,
tokao kwa Mungu kukuonyesha nini unapaswa kufanya katika muda gani na mahali gani
at what time, in which place, and how you can do.
na namna gani utaweza kufanya.
If you know all of those,
Na utakapojua hivi vyote kabisa,
which is the wisdom of God,
na ndio hiyo hekima ya Mungu, basi manake hapo mtaji hauna maana.
capital is nothing. You know where to go to get money.
Utajua wapi unakwenda unachukua hizo fedha.
You know who can build that house in a good level, in a good.
Na utajua ni nani wa kuijenga hiyo nyumba kwa namna nzuri zaidi ya kupendeza.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And verse 4, he says, through a knowledge, its room are filled with rare of beautiful and treasures.
Na katika mstari wa 4 anasema kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza.
If God already released to you a wisdom,
Kwa hiyo Mungu kama ameshakupa tayari hiyo hekima,
it means he gave you the way how to get money and so and so.
manake hapa atakuwa ameshakufunulia njia za kupata fedha na vitu vyote.
But in this verse 4, he is talking about knowledge.
Sasa huu mstari wa 4 anaongelea kuhusu maarifa.
My friend, you can build a house, but the house will be like nothing.
Kumbe unaweza kujenga nyumba lakini hiyo nyumba ikawa si chochote.
You may have a very nice utensils, materials,
Unaweza ukawa na material yote ya kujengea na kila kitu,
but lacking of knowledge,
lakini kwa kukosa tu hayo maarifa
you can't do something good.
huwezi ukafanya kitu kikaonekana kizuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So wisdom plus knowledge is very important in our life.
Kwa hiyo hapa maana yake kwamba hiyo hekima ukijumlisha maarifa, hapo unapata kitu kimoja kikubwa sana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It is my hope, it is my desire that son and daughters of Mji wa Makimbilio,
Kwa hiyo mimi ni tumaini langu kwa watoto wangu hapa wa mji wa makimbilio,
God can release wisdom and knowledge
Mungu ataachilia hekima na maarifa
in order that you can feel rare and beautiful treasures in your mind, in your house, in your family, in your place of business, etc., etc.
ili kwamba huyu Mungu sasa ataachilia vitu vizuri ambavyo vitaweza kufanya wewe kwenye maeneo yako, kama ni biashara, kama ni nyumbani kwako, kama ni maeneo yako yote yatakuwa na mafanikio makubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because you will not doing things by guessing.
Kwa hiyo hutakuwa unafanya vitu kwa kugesigesi.
Huwezi kubuni tu. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You will do things by using the wisdom of God.
Kwa hiyo utafanya vitu vyote kwa kutumia hekima ya kimungu,
And the wisdom of God teaches internal things which you don't know.
na hiyo inakufundisha vitu vya ndani kabisa ambavyo we mwenyewe huwezi ukavijua kwa akili ya kibinadamu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It is not the time for you as a son of God and daughter of God to do things without asking your Lord to
Yaani sio wakati wa wewe mtoto hapa ukaanza kufanya vitu bila kwanza kumshirikisha Mungu.
go before to your Father God.
Nenda kwanza kwa baba yako Mungu, mwambie Mungu,
Ask him, Father, I want to do business in this area.
nataka kufanya biashara hii katika eneo hili,
Show me what kind of business can I do.
nionyeshe basi ni biashara gani naweza hapa nikatoka nayo.
In which place can I do? Can I make this business?
Naweza kufanya biashara hii mahali hapa?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
This is the profit of having God.
Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuwa pamoja na Mungu,
This is the profit of fearing God.
na hiyo ndiyo faida ya kumcha Mungu.
God will teach you.
Mungu atakufundisha, Mungu ataongea na wewe
God will talk with you. Whether it is night or it is day, no other.
kwamba hiki ni kitu kizuri au hiki ni kitu kibaya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
God shall teach you.
Mungu atakufundisha,
God shall direct you what to do, in which place, and what kind of things you are supposed to do.
Mungu atakuongoza nini cha kufanya, mahali gani na vitu gani vya kupaswa kufanya.
Wisdom of God can teach you.
Hiyo hekima ya Mungu itakufundisha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You are supposed to fear of God so that you can learn a knowledge.
Kwa hiyo kitakachokusaidia hapo kupata hayo maarifa ya Mungu ni kumcha Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And if we are already have this gift of God,
Na kama unayo hiyo zawadi, karama ya Mungu kwako,
that you have a wisdom of God,
tayari una hekima ya kimungu, tayari una maarifa ya kimungu.
you have a knowledge of God. My sister, my brother,
Mwanangu wa kike na wa kiume,
don't despise that knowledge.
usije ukaidharau hiyo hekima na maarifa.
Don't despise that wisdom.
Usije ukadharau hiyo hekima.
Tremble before God.
Wewe nyenyekea na kutetemeka mbele za Mungu.
Meditate before Him.
Mtafakari yeye.
Wait Him to tell you where to go.
Nenda akwambie wapi unatakiwa kuelekea.
Even if you are traveling, ask God, may I travel today, sir?
Hata kama unasafiri, mwambie, muulize Mungu, hivi naweza kupita hapa?
Can I travel today, sir?
Naweza kusafiri leo?
God can talk with you because you're the children of Him.
Mungu ataongea na wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wake, wewe ni mwanaye,
You are a son of Him. You have been counted righteous.
wewe umehesabiwa kuwa na haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the promise of God says that I will be with you all the time.
Na ahadi ya Mungu kwamba atakuwa pamoja na wewe wakati wote.
The promise of God says that call me and I will answer you.
Na ahadi ya Mungu anasema muite naye atakuitikia.
I will show you miracles. I will show you difficult things.
Atakuonyesha mambo magumu, atakuonyesha vitu vigumu, miujiza.
I will be with you on the trouble.
Ataweza kuwa pamoja na wewe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Fear of the Lord.
Kumcha Bwana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Rashakataka porokotush.
Hallelujah, hallelujah.
You know, my brother,
Yaani unajua ndugu yangu,
sometimes we fast and pray.
wakati mwingine tunafunga na kuomba.
We ask him God to release his blessings.
Tunamuomba Mungu kwa aachilie baraka zake.
You take a long time fast and praying.
Na unachukua muda mrefu wa kufunga na kuomba.
You are asking God, oh God, I'm suffering from suffering. I don't have money.
Mungu wewe, ninasumbuka sana, nateseka sana, sina fedha, sina nguo, sina chakula.
I don't have clothes. I don't have food. You are crying before God.
Unalia mbele za Mungu.
When God looks upon you,
Na Mungu akikutazama hivi,
He's not feeling good.
yaani hajisikii vizuri kabisa.
Because every blessings you know,
Kwa sababu kila zile baraka unazozijua,
every blessings in this world,
zile baraka zote zilizokuwepo kwenye dunia hii,
He was already released it.
tayari alishaziachilia.
Especially for those who are children of Him.
Na especially hiyo ni maalum kwa wewe mtoto wake.
So the only things you are lacking
Kwa hiyo unachokikosa wewe
in order to receive that blessings,
ili uweze kuzikamata hizo baraka,
or in order to go and take that blessings,
ili uweze kuwa na uwezo wa kwenda kuzichukua hizo baraka, kwamba kimekosekana kwako maarifa pamoja na hiyo hekima.
is you are lacking knowledge and the wisdom of God. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why the word says, my people are being destroyed because of lack of knowledge.
Ndio maana neno likasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
You are crying. You want to go to give you food, clothes, and so forth.
Kwa hiyo unaomba, unalia kwamba Mungu akupe chakula, akupe mahitaji yako.
While God says that I and you will do a work through your hand,
Kwa hiyo wakati neno linasema kwamba Mungu anasema kwamba atabariki kazi ya mikono yako,
do a work through by using your hands, and He will bless.
kwamba ile kazi ya mikono yako atakwenda kuibariki.
If you don't want to work,
Kama hutataka kufanya kazi,
if you don't want to do your work, a work by your hand,
hutaki kufanya kazi za mikono,
do you think you will get clothes?
sasa utaweza kupata hayo mahitaji yako?
Do you think you will get money?
Unategemea utapata hiyo fedha?
Do you think you will get food?
Unategemea utapata hicho chakula?
No.
Hapana.
You are out of system.
Kwa hiyo unakuwa umetoka nje ya mfumo.
You are out of system.
Uko nje ya mfumo.
You are out of the word of God.
Uko nje ya neno la Bwana.
Word of God says you can, and you can do the Work by your hand, and I will bless your work.
Kwa hiyo anasema ukifanya kazi kwa mikono yako naye atakubariki kwa kupitia kazi ya mikono yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So go before God and ask him, Father, show me the work to do by my hand.
Nenda kwa Mungu wako na kumwambia, nionyeshe kazi ya kufanya kwa mikono yangu.
Show the way to do by my hand.
Nionyeshe Bwana nifanye kwa mikono yangu ili uweze kunibariki na kwa kupitia neno lako, kwa inatokana na hiyo ahadi yako, nionyeshe nini cha kufanya.
In order you can bless me according to your word, according to your promise. Show me what work to do. Not you are crying or asking ugali. No.
Sio unaomba unataka Mungu akupe ugali.
Go to shamba,
Nenda shambani,
struggle by your hand. God will bless your farm.
jitaibishe kwa mikono yako, Mungu ataenda kubariki kazi ya mikono yako.
God will bless your farm.
Mungu atabariki shamba lako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There is no shortcut, my brother.
Hakuna shortcut, hakuna kiufupi ufupi ili kufanikiwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In order to receive the promises of God, my friend,
Ili upokee hizo ahadi za Mungu, ndugu yangu,
you must
lazima
believe the word of God and be a doer of that word.
uamini neno la Mungu na kuwa mtendaji wa hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Be under your spiritual father, be under your feet of your father, spiritual father to teach you a wisdom,
Unatakiwa kuwa chini ya kunyenyekea kwa watumishi wa Mungu. Una baba yako wa kiroho
so that they can teach you a wisdom.
ili aweze kufundisha hiyo hekima ya kimungu
They can teach you a knowledge.
na aweze kufundisha hayo maarifa ya kimungu,
They can teach you understandings.
akufundishe ule ufahamu wa kuelewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Jeremiah, chapter 3
Na kitabu cha Yeremia sura ya 3
and verse 15.
na mstari wa 15,
The Bible says, then I will give you shepherds
Biblia inasema, na nitawapa mchungaji
after my own heart,
kwa moyo wangu wote,
who will lead you with knowledge and understanding.
atakayewaongoza ninyi kwa hekima zote na maarifa yote.
My son, my daughters, I'm here to lead you to wisdom and knowledge.
Mwanangu wa kiume na wa kike, niko hapa kuwaongoza kwenye hekima na maarifa.
I'm here to feed you with wisdom and knowledge.
Niko hapa kukujaza maarifa na hekima.
If you will be filled with wisdom and knowledge of God, you are already rich.
Kwa hiyo nitakapokulisha hiyo hekima na maarifa, tayari wewe umeshakuwa tajiri mkubwa.
Because you can use that knowledge and understanding and wisdom.
Utaitumia hiyo hekima na maarifa,
You for a short time will become a rich.
na kwa muda mfupi utakuwa na maisha ya mabadiliko na utakuwa mtu mwenye mafanikio, tajiri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because you will know a will of God.
Kwa sababu utatambua mapenzi ya Mungu,
You will know the commandment of God.
utajua sheria na kanuni za Mungu.
And in the other side, you will know your promise.
Kwa hiyo kwa upande mwingine utajua ahadi zako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because there is no blessings that comes without being a doer of a certain commandment of God.
Kwa hiyo hakuna ahadi ambayo wewe utaweza kuipata pasipo wewe kuweza kulitenda hilo neno ambalo Mungu ameliamuru ulitende.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us see the book of Joshua,
Tutaenda kusoma kitabu cha Joshua
chapter 1
na mstari wa kwanza.
and verse 8.
Joshua sura ya kwanza na mstari wa 8.
The Bible says, do not let this book of the Lord depart from your mouth.
Usiache maneno ya kitabu hiki kupita kwenye kinywa chako,
Meditate it day and night,
utafakari usiku na mchana,
so that you will be carefully to do everything written in it.
na uwe makini kuyatenda yote yaliyoamriwa ndani ya kitabu hiki,
Then you will be prosperous and successful.
na utafanikiwa na kuwa na mafanikio makubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Don't allow any scripture from the book.
Usiruhusu hata neno moja kwenye kitabu hiki.
We are talking about the Bible, not any book.
Naongelea kuhusu kitabu hiki, maana Biblia hii takatifu.
Don't allow to depart from this book.
Usiruhusu ukaachana na kitabu hiki.
Make sure every scripture written in this book,
Hakikisha kila andiko lililoandikwa kwenye kitabu unalitafakari
you meditate them, and you'll be a doer of what you have read.
na kuwa mtendaji wa hiki kilichoandikwa kwenye neno.
You will be prosperous and you will be successful.
Lazima utafanikiwa kwa kiwango cha juu na kuwa na mafanikio makubwa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
May God release abundant successful to you.
Na Mungu aachilie baraka zilizo nyingi, mafanikio makubwa.
May God release abundant successful to you.
Mungu aachilie baraka kubwa kwako, yaani wingi wa baraka wakujilie kwa jina la Yesu Kristo,
Abundant prosperous to you. In the name of Jesus. Because you are feeding by knowledge and understanding.
kwa sababu unajazwa maarifa na uwezo wa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Saitaramashika.
If you meditate the word of God,
Unapolitafakari neno la Bwana lazima utafahamu yafuatayo.
you will know the following. If you meditate the word of God, you will know the following.
Utakapolitafakari neno la Bwana utatambua yafuatayo.
Number one, the will of God and his commandment.
Moja, utatambua mapenzi ya Mungu na amri zake.
Second,
Ya pili,
the promises of God to you.
utatambua ahadi za Mungu kwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
If you have enough knowledge about God,
Unapokuwa na maarifa ya kutosha kuhusu Mungu,
you must know these two things:
lazima ujue vitu hivi viwili:
the will of God and his commandment,
mapenzi ya Mungu na amri zake na sheria zake na kanuni zake.
and you must know the promises of God to you.
Lazima utatambua pia nini Mungu ameahidi kuhusu wewe.
So if you want anything from God, find from the scripture, God wants me to do what thing?
Kwa hiyo chochote utakachokitaji kutoka kwa Mungu, tafuta katika maandiko matakatifu nini Mungu anataka ufanye.
For example, in the book of Exodus,
Kwa mfano katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati
chapter 23
na sura ya 22 na mpaka 25.
and 25. Chapter 23 and verse 25.
Kwa hiyo Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 na mstari wa 25.
Yes. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let us see the promises of God there. Let us see the commandment of God there.
Pale unaweza kuona sasa ahadi za Mungu ni nini, na vile vile tunaweza kuona pia kwamba sheria za Mungu ambazo amezitoa ni zipi.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together, brother?
Tuko pamoja hapo?
Are we together, my son?
Tuko pamoja wanangu.
Shali prota shakato palakates. Likesh lima tosha palatos. You can read it, brother. Nanyi mtamtumikia Bwana.
Biblia inasema hapa mstari wa 25, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And you shall serve your Lord God,
Na utamtumikia Bwana Mungu wako,
and he shall bless your bread
na yeye atabarikia chakula chako na maji yako.
and your water. That is a commandment.
Na hiyo ni amuri ya Mungu.
You shall serve your Lord God is a commandment.
Utamtumikia Bwana Mungu wako. Hiyo ni amri ambayo anakuwa amekupa.
And his promise is, I will.
Sasa ahadi gani unaipokea baada ya kumtumikia Mungu wako?
If you serve your Lord God,
Unapomtumikia Bwana Mungu wako,
God says, I will
anasema hapa nita
Bless your bread,
Barikia chakula chako, maji yako atayabariki, na nitakuondolea magonjwa yote.
bless your water, and I will remove all diseases in you. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
If we don't know the promise of God,
Kwa hiyo kama hujui ahadi ya Mungu
if we don't know the commandment and willing of God,
na kama hujui Mungu ametoa amri gani,
you will stay with your disease forever.
utaendelea kubaki na matatizo yako.
You will be suffering from diseases forever.
Utaendelea kuteseka na magonjwa yako miaka yote.
That is why the Bible says more people are being destroyed by lack of knowledge.
Ndio maana neno anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Be holy, my brother. The Bible says in Timothy, 2 Timothy chapter 3 and 16,
Kwa hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 3, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16,
the Bible says every inspiration scripture of God is suitable for teaching.
kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho.
Every inspiration scripture of God
Kila neno la Mungu lililovuviwa
is suitable for teaching.
linafaa kwa mafundisho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Every word in the book
Kwa hiyo kila neno katika kitabu hiki Biblia
is inspired by God.
linakuwa limevuviwa na nguvu ya Mungu,
And it is teaching the realities.
na inafundisha ukweli ulio dhahiri.
It is ordering the realities of God.
Inakuelekeza katika ukweli ulio dhahiri.
That's why God says, I'm not a man so that I can lie.
Na ndio maana neno linasema yeye sio mwanadamu hata aseme uongo.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He says, I'm not a man so that I can lie. If I say I bless you,
Mimi sio mwanadamu na hata niseme uongo. Kwa hiyo nikisema nakubariki, lazima akubariki.
he will bless. If we say I will heal you, he will heal you.
Akisema nitakuponya, maana yake atakuponya.
If he tell you that I will be with you, he will be with you.
Akisema nitakuwa pamoja na wewe, maana yake atakuwa pamoja na wewe.
He is not a man.
Kwa hiyo yeye sio mwanadamu, yeye ni Mungu muweza.
He is a God Almighty. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And this is the God we are serving him.
Na huyu ndio Mungu tunayemtumikia, Mungu muweza, Mungu mponyaji.
God Almighty, a healer, the one in which nothing is impossible.
Kwake yeye hakuna kisichowezekana.
That is the God we are serving him.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
So my sister, my brother, my son, my daughter,
Kwa hiyo ndugu yangu, watoto wangu, wanangu wa kiume na wa kike, wajukuu zangu, liamini neno la Bwana.
believe in the word of God. Find it to know the willing of God.
Hebu tafuta kujua uponyaji wa kimungu.
Find it to know the willing of God.
Utafuta kufahamu mapenzi ya Mungu.
And find it to know the promises of your God.
Na tafuta kujua ahadi za Mungu kwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
Do you understand what I'm teaching?
Naelewa ninachofundisha.
Give some praise to Lord Jesus.
Tumpe utukufu Bwana Yesu.
Give praise to God Jesus.
Hebu mshangilie Yesu Kristo.
Let us stop there.
Hebu tuishie hapo.
Let us stop there for today.
Na tuishie hapo kwa leo.
I'm sure God save you.
Ninaamini Mungu atakuwa amekuokoa.
God talk with you.
Mungu ameongea na wewe.
God change your mind.
Mungu amebadilisha mtazamo wako.
I believe from now on,
Na kutokea sasa kuendelea,
you will struggle in finding the knowledge by fearing the God.
utatafuta kutafuta maarifa ya kwa kumcha Bwana.
You will fear the Lord because you want to be knowledged
Utamcha Bwana ili kuyatafuta hayo maarifa ya kimungu,
in order to be a wisdom.
ili uweze kupata hekima ya kimungu.
And I'm sure from now, you will never despise the wisdom of God.
Na naamini kuanzia sasa hutaweza kudharau maarifa ya kimungu.
You will never despise
Hutaweza kuyadharau.
the wisdom of God.
Hutaweza kudharau kabisa maneno ya Mungu.
Even discipline, you will never despise.
Hata ile adabu ya kimungu hutaweza kuipoteza, hutaweza kuidharau.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Can you stand where you are?
Naomba usimame pale ulipo.
Toshali patarakatoko.
Hallelujah, hallelujah.
It is my will that God may release a wisdom and knowledge to you abundantly.
Ni mategemeo yangu kabisa Mungu ameachilia nguvu, maarifa, hekima juu yako.
And I will continue praying for you.
Nitaendelea kukuombea,
I will continue asking God for you.
nitaendelea kumuuliza Mungu kuhusu wewe kwa Mungu,
And I will declare and I decree
na nitaweza kutangaza kwa uhakika
every opposition power
chochote kinachokupinga,
which
ambacho kinachosimama kama kikwazo kwako katika kuelewa
standing as an obstacle before you in understanding and in receiving the word of God and believing the word of God as being the doer of God.
na kupokea neno la Mungu na kumwamini Mungu na kuwa mtendaji wa neno la Mungu.
I command them to be broken
Ninaamuru kuvivunjike kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. Nothing can stand against you.
Hakuna kitakachosimama kinyume na wewe.
Let me say, receive blessings of wisdom today.
Ninakutangazia kwamba pokea hayo maarifa ya kimungu.
Let me say, receive a knowledge from God today.
Nakutangazia upokee maarifa ya kimungu kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Holy Spirit power flow upon you.
Roho Mtakatifu ashuke ndani yako.
Oil of Holy Spirit be upon you.
Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everything against you never succeed.
Chochote kilicho kinyume kisifanikiwe kwako.
No weapon can form against you can prosper.
Hakuna silaha iliyofanyika juu yako itafanikiwa.
No decision can rise to you and prosper.
Hakuna magonjwa atakayeinuka yakapata nafasi.
No witch's power can be with you and prosper.
Hakuna uchawi, hakuna nguvu ya kiuchawi itakayofanikiwa juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Go before God. Ask him anything you want. Go before God.
Sasa nenda mbele za Mungu na kumuomba chochote unachoona unataka kumwambia Mungu.
Ask anything you want. Tell your Lord God that I want to know you are willing.
Mwambie Mungu wako, Mungu wako ili aweze kutenda, kwamba unataka kuyajua mapenzi ya Mungu.
I want to know you're willing. Father, tell him, Father, I'm your son.
Mwambie Mungu,
I want to increase in knowledge.
nataka kuongeza maarifa yangu, nataka kuongeza hekima yangu, nataka kufahamu zaidi katika jina la Yesu.
I want to increase in wisdom. I want to increase in understandings. In the name of Jesus. Go before God now.
Nenda sasa mbele za Mungu, mwambie, sema, toa sauti yako, sema mbele za Mungu.
Shout, shout by your sound. Shout by your sound. Ask God by your sound. Ask God by your sound.
Omba, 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 kila mmoja aombe.
If possible, pray in tongue. If possible, speak in tongue. Pray in the Holy Spirit.
Kama unaweza kuongea kwa Roho Mtakatifu, wewe ongea kwa Roho Mtakatifu.
Toshali patakataka posholo potos.
Haleluya, haleluya. Mungu wetu mfalme, tunakuhitaji Yehova.
Lishalia malika paraka shakataka laboso.
Gusa watu wako, gusa watu wako Jehova, gusa watu wako Kristo, gusa watu wako Jehova, gusa watu wako Bwana.
Tasheli malika paraka toko porokotos. Father, I thank you for your Helena. Father, I thank you because you love us.
Lete hekima na maarifa, lete hekima na maarifa, ili tukuche wewe Mungu wa mbingu na nchi, tulishe jina lako takatifu, tuweze kuwa na mabadiliko katika maisha yetu, tuweze kulicha jina lako Bwana.
Father, we thank you for your knowledge and knowledge. Father, we thank you for your wisdom. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release anointing upon the son of Mji wa Makimbilio.
Mungu, tunakuhitaji, tusaidie Yehova, tuwezeshe Kristo, tuvushe Bwana, tupiganie Bwana, pigana nao wanaopigana nasi, pigana nao wanaopigana nasi, pambana nao wanaopambana nasi.
I release your wisdom and knowledge upon them. In the name of Jesus. Toshali pra, toshali prokoto. Pray, pray, pray.
Jehova Mfalme, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Pray, my wife. Pray, my father. Pray, my father.
Muombe Mungu wako, muombe Bwana Yesu ili aweze kutendea.
Don't stop praying now. Toshali patashala malakapoto.
Asante Yehova. Rabo shakarabasika karabo shakaraba.
Every satanic, every demonic, every ancestral spirit, I command them by the power of Holy Spirit.
Tunaamuru nguvu zote za kuzimu, mapepo yakashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Be dismantled, be broken. Every witchcraft turn to the sender, turn to the sender.
Nguvu za kiuchawi zikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Don't stop praying. Don't stop praying.
Usisimame kuomba, endelea kuomba.
Ask your God to give you your wisdom and knowledge.
Jimimine mbele za Mungu wako, mwambie Mungu wako ili aweze kutenda.
Patashali malika borokotos.
Karabo shakarabasika.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Jehova, tunakuhitaji. Mungu katende.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Shalali lali lali le.
We asking you, Lord, you are our God. You are our God.
Laka sheke polokoto shali.
You are our God. You can do something wonderful.
Tashaka taka porot.
Thank you, Lord Jesus. Mungu tunakushukuru. Mungu tunakubariki. Mwenye kutenda mambo makubwa. Tuwezeshe Bwana kupokea haya maarifa.
If is there anyone among us
Kuche wewe. Kama yupo yeyote miongoni mwetu na anajisikia anaumwa na tatizo lolote
suffering from any kind of disease and you want God to save or to heal him, come forward, come forward, come forward.
na tunataka Mungu akuokoe akuponye, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele.
If you are suffering, come forward. If you are passing through challenges, come forward.
Kama unajisikia una udhaifu, njoo hiyo nafasi, njoo hapa mbele.
If you want God to bless you, come forward.
Unataka Mungu akubariki, njoo hapa mbele.
If you want God to be with you all the time, come forward.
Unataka Mungu awe pamoja na wewe kila wakati, njoo hapa mbele.
God is here because of you. God is here ready to save you.
Kwa hiyo Mungu yuko hapa ili akutendee, akuokoe.
Oh, Shalima Takalaika Ufashakolibara.
Karabushakarabasika.
Come forward if you are suffering.
Njoo, njoo, njoo mbele kama una udhaifu.
If you are suffering from any kind of diseases, come forward.
Kwa tatizo lolote ambalo wewe unahisi unalo, njoo hapa.
You are passing through challenges and difficulties, come forward.
Unapitia matatizo, shida, dhiki, njoo hapa mbele.
Ashakatoko parato sheli.
Ni wakati wako wa kupokea.
May you put upon your chest your hands. Put your hands upon your chest.
Mikono yako weka kifuani, mikono yako weka kifuani napokwenda kuomba.
Put your hand upon your chest.
Weka mikono yako kifuani.
I'm going to pray for you.
Nakwenda kuombea sasa.
I'm going to pray for you now.
Nakwenda kuombea sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
Thank you for your mighty power.
Asante kwa ajili ya uwezo wako.
Thank you for your mighty power.
Asante kwa nguvu yako ya ajabu.
I know you are a healer.
Najua wewe ni mponyaji.
You are a healer, Lord.
Wewe ni mponyaji Bwana.
May you now, Father, release your healing power upon this man of you.
Na kuomba sasa Mungu, hebu shusha nguvu zako za uponyaji. Angalia watu wako hawa, juu yao watoto wako hawa Bwana.
This is the children of you. Release your healing upon them, Lord.
Naomba shusha uponyaji juu yao.
Every demonic power, I command them to be away.
Nguvu yoyote ya kipepo ninaiamuru ikatoke kwa jina la Yesu.
I command them to be away.
Na ikatoke kwa jina la Yesu.
Let them be uprooted right now. Be uprooted.
Naitoa na kuitupa nje.
Any kind of thing that planted in your
Naing'oa na kuitupa nje kilichopandwa ndani yake. Vyote na ving'oa na kuvitupa nje katika jina la Yesu.
life, I uprooted them in the name of Jesus. Be healed now.
Pokea uponyaji sasa.
Be healed now in the name of Jesus.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
I command the satanic power, demonic power, ancestral spirit, be broken, be broken, be broken.
Nguvu za kipepo zikatoke kwa jina la Yesu. Zivunjike kwa jina la Yesu.
Receive healing power right now.
Pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Receive healing power in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu pokea uzima, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Receive, receive, receive a blessings and a healing power in the name of Jesus.
Nguvu zote za kuzimu zikashindwa kwa jina la Yesu.
Every calamity, manipulation spirit, stagnation spirit, I command you to be broken.
Hali ya kukaa kutokuwa na maendeleo, vyote vikatoke kwa jina la Yesu.
Be dismantled right now. Be dismantled right now.
Bwana akufungue kwa jina la Yesu.
And I release healing power upon you. I release every healing, every healing, blessings and everything you are lacking to your body, you are lacking spiritually.
Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu. Pokea kwa jina la Yesu. Yote yanawezekana kwako
I release it to you. Father, we thank you.
katika jina la Yesu. Baba, naachilia nguvu ya uponyaji kwako.
Release your healing power. Release your need. Release the need of this woman right now, Father.
Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa hivi Bwana, kuomba ulisikie, sikia maombi yake katika jina la Yesu.
Hear her prayer from now on in the name of Jesus. Every opposition power, destroy them. I declare that declare healing power now.
Nakusihi Bwana ukaondoe kila shida ndani yake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, receive healing power.
Pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Receive blessings, receive blessings right now. In the name of Jesus, receive the power and the healing spirit.
Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, God will be with you from now on. In the name of Jesus.
Jehova,
God bless you. You can go back now.
naweza kurudi
Let me ask my general secretary to pray to end our session now.
na nimuombe General Secretary wangu, yeye atakwenda kuomba kwa kumaliza ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako mkuu, kwa sababu wewe ndiye uliyetukusanya katika ibada hii takatifu, mji wa makimbilio hapa, pamoja na baba yetu mchungaji. Baba, asante kwa sababu uliachilia mafundisho ndani yake na umesema nasi kuhusu kumcha Bwana kunaongeza maarifa, na umesema kwa kufanya hivyo tunakuwa tunafanikiwa, tunaweza kupokea ahadi za Mungu, tunakuwa watendaji wa neno la Mungu. Mungu wa majeshi, tumesikia kwa ukina wake na Roho Mtakatifu ni shahidi ndani yetu atakayelitanua hili neno na kulifanya kuishi ndani yetu. Mungu nakushukuru, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wababa, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu. Naamini kabisa amepokea kile ambacho Bwana amekitafuta na kukipata kutoka kwako. Hivyo mwaminifu, walinde watu hawa. Tazama Baba, tunakwenda kuondoka, ibada hii inakwenda kuishia hapa, lakini bado ibada inaendelea katika mioyo yetu.
Kuna ibada nyingine wakati wa jioni. Zote ukazibariki Bwana na kutujalia watu wako kama ambavyo umetujalia kufika pia hata jioni pia mwaminifu, ukawe mwaminifu kwetu, tukuabudu wewe Mungu mkuu. Baba, ninakwenda kinyume juu ya mamlaka zote za nguvu za giza zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, na wote tuseme amen.
Thank you so much.
Mungu awabariki sana.
Thank you so much. I love you.
Mungu awabariki sana na wapenda sana.
May God Almighty be with you this week.
Na Mungu wetu muweza awe pamoja nanyi kwa wiki hii.
May blessings of God be with you this week.
Na baraka za Mungu zikawe pamoja nanyi kwa wiki hii.
And whatever you will do by your hand shall succeed.
Chochote utakachokifanya kwa mikono yako kikafanikiwe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Bye bye.
Bye bye.